Sasa huyu mtoto wangu jameni, huyu mtoto wangu atakuja kuwa na macho yake kama alikuwa naye awali kweli? Hii maisha ya mtoto wangu inanipeanga pressure nikikumbuka. Sijui maisha ya huyu mtoto itakuwa aje. But ni sawa, yote ni ya Mwenyezi Mungu, nitashukuru katika hali yoyote. Unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. ANNABEL,
Yes, ma'am.
ni nini nimekuleta huku?
Ni kwa nyumba ndo nimeboeka, ndio maana nimekuja huku tukae na wewe.
Si nilikwambia usitembee hivyo haki. Sasa huku si unaweza hata kuanguka.
Sawa ma'am, nimekusikia.
Nilikwambia huku si kuzuri utembee peke yako.
Sitarudia tena ma'am.
Kwanza pale chini kuna kisima. Sasa ukianguka kwa kisima itakuwaje? Twende. Ukianguka utaumia na utajiletea shida ingine. Usijali mwanangu, ipo siku Mungu atatusaidia tupate pesa tulivyoongea na daktari. Uende ufanyiwe upasuaji, urudi uwe na uso yako venye ulikuwa naye awali.
I hope so ma'am, natamani nione.
Hiyo sio mwisho wa maisha. Hii maisha ina changamoto. Naomba sana Mungu anifungulie njia, nione venye utatibiwa, hiyo uso ya, ni macho yako irudi venye ulikuwa unaona awali.
Kila kitu itakuwa tu sawa ma'am.
Eh, naomba sana Mungu atatufungulia njia.
Utakuja kuona.
Okay, kama tumefika, wacha nikuwe nakunywa kakofi hapa. Ukimaliza utakuja utanicall nikuje tu unichukue, alafu tuende, niko na meeting ya job. Tumefika.
Yeah, sawa.
Ule mtu wangu ako wapi sasa? Akuja nitengenezee nini gari yangu. Hello boss. Sasa mimi ndio huyu nimekuja, nataka unajua vile nafanyanga hii gari yangu inang'ara. Kwa maana nakuja kwa hii kaushi yako. Nataka tena usafishe hapa ndani. Dere, utoe hiyo pesa yangu iko hapo.
Yes, yes.
Sasa Dere, kuja hapa. Ile nini yangu iko wapi?
Gani hiyo?
Kuna buku hapa ile inaandikanga nini?
Oh, hiyo nishaiweka hapo.
Ya nini? Hebu niangalie hapo. Ile ya nini? Ile timetable yangu siku venye napanganga usiku venye kuna kwanga.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, so ushaipata sasa.
Hii document isipotee.
Ah, yes, potea. Nimeiweka, nimehifadhi vizuri hapa hivi. Usiwe na wasiwasi kwa hiyo.
We, uchunge sana Dere tafadhali.
Yes. Eh, nimeichunga sana.
Sawa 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 sawa. Acha pia huyu kijana wangu fasi yake aoshe gari vizuri.
Sawa.
Naomba vitu zote zitakuwa sawa.
Usijali.
Bora tu tumeachia Mungu. Najua siku moja utarudi tu kuona venye ulikuwa unaona awali.
Asante mama.
Nataka ukaketi hapa. Keti vizuri usianguke. Nimekuchunia mapera.
Asante mama.
Wacha nitafute besheni tudondoe mboga. Sawa, nakuja.
Sawa mama.
Haya. Mungu akinifungulia njia nione venye huyu mtoto wangu atapona aone tena. Haki nitashukuru.
Usiwe na wasiwasi. Huyo ni kijana mchapakazi hapa hivi. Usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Haya.
Poa poa.
Haya.
Wewe endelea, uendelea, unajua kuja hapa kidogo.
Sawa.
Unajua hao watumishi wa trust, unajua ni mara ya kwanza nimekuja hapo, ni umenileta hapa na nilikuwa nakupeanga gari yangu kuja hapa sasa ndio maana nakwambia.
Ah, usiwe na wasiwasi hapa hivi, huyu jamaa wangu ni mchapakazi.
Naona iko sawa.
Iko sawa.
Hakuna kitu.
Sasa umwambie hapa, unaona hapa juu? Na hizi nini zinaitwa aje? Na hizi carpet za hapa gari tu atoe. Asafishe.
Nishatoa, nasafisha huko.
Unasafisha huko?
Haya, nasafisha huko sasa.
So acha basi ende nikunywe hiyo kawa.
Sawa.
Tuongea.
Haya, acha niendelee kukaa na yeye hapa.
Sawa sawa, asante.
Mama, leo unatupikia?
Nimechuna mboga pale kwa shamba.
Sawa sawa mama, haina shida.
Acha tupike hii mboga. Tuone venye siku itatupeleka. Lakini nataka nifanye mikakati nione venye unaweza fanyiwa hiyo upasuaji. Nione kama utaona tena venye ulikuwa unaona awali.
Mama, najua kila kitu itakuwa sawa. Mwenyezi Mungu hapo, utaona tu.
Wewe, hata mi naomba iwe hivyo.
Ndio natamani nione tena.
Utaona, usiwe na shaka, Mungu yupo.
Kila kitu itakuwa sawa.
Ladies and gentlemen, we have just landed at Jomo Kenyatta International Airport, and Kenya Airways welcomes you to Nairobi, Kenya, or better still, known to many as the capital of Africa.
Namna gani huko ng'ambo kulikuwa aje? Lakini wewe umeni surprise, hujaniambia utakuja saa ngapi? Lakini wacha niambie dereva wangu akuja kuchukua nipe 15 minutes ama 20 hapo. Tutakuwa umefika hapo. Oya, chukua ile gari. Dadangu amekuja kighafla. Ukuje na hiyo natapata kwa nyumba, mimi niko na mahali nataka kukimbilia. Nimeshamwambia ameenda. Wacha kuchukue, mpe 15 minutes tu hapo atakuwa amefika hapo. Bro, umeni surprise sana bwana. Umekuja aje bwana haraka haraka hivyo? Ninajua nilikuwa mi na ile order nilikuwa nakwambia uende unaangalia huko China, nilikuwa nafikiri utakuja kama next week bwana. Lakini umeharakisha, ndio maana wewe nakutambua sana bwana. Mazuri ulikuja nani gani bwana? So utanipea kama 10 million, hiyo contract ni pesa mingi sana bana. Like uache na hiyo maringo. Unajua wewe bro yangu unajua unakuwa na maringo sana. Sasa hiyo pesa wewe umeshapata pesa hizo kampuni sasa zinakulipa vizuri sana. Unajua mimi nilikuchanua bana. Okay, Madhe naye pia alikuwa nakumisi by the way, unakumbuka unajua kesho kama sijakosea kesho sako na bashi ama
ANNABEL. ANNABEL. Sasa huyu mtoto ameenda wapi jameni? Na nilisema huyu mtoto atakuja kupotea. Sasa saa hii ameenda wapi? Na ametoka nikiwa wapi? Mbona sijamsikia akifungua geti? ANNABEL. ANNABEL. Huyu ameenda nje ya geti, yuko hapa karibu. ANNABEL. Anaweza kuwa sasa ameenda wapi jamani? ANNABEL. ANNABEL. Haki jameni, si Mungu ape tu huyu mtoto macho yake, hata awe akizunguka. Sasa huyu mtoto jameni, ameenda wapi? Haki popote alipo, si Mungu anilindie tu mtoto wangu. Hata saa zingine anaweza ona mimi mam na mkazi na sikupenda kwangu haki, nang'ang'ana tu haki, sababu sasa itakuwaje haki jameni? Mungu amsaidie haki aone tena, na si ndio yule ANNABEL? Na huku ulikuja kufanya nini? ANNABEL, sasa ulienda wapi mwanangu? Nilikukataza kutoka nje kulingana na hii hali yako.
Nimeenda kunyorosha mguu kidogo mama.
Najua umeboeka kukaa, lakini itabidi kwa muda tu.
Ni sawa mama.
Utarudi tu kuwa sawa, lakini kutembea tembea nahofia maisha yako.
Tarudia tena mama.
Haki sipendi ulivyotembea tafadhali. Unajua angali ungekuwa na macho, sina shaka hata ukitoka juu unajua. Sasa hii hata mtu akikubaka.
Mama, nimechoka na hii maisha.
Najua.
Sawa.
Najua ni changamoto kwako, jue ni mtu au kuzaliwa hivyo. Hii ni kitu tu imekupata njiani, lakini siku moja najua itakuja kuisha. Haya, nataka uketi. Songa kidogo. Haya. Sawa, usijali mama, na venye uko mrembo utapona.
Mama, sasa mpaka lini?
Na kuombea upone, utapona.
Mama, nimechoka na hii maisha.
Naelewa.
Sasa mama, daktari utaenda kumwona lini?
Ni pesa tunasanya, tushapata daktari already. Sasa ni pesa imetukosa, lakini najua kitambo ifike hapa katikati ya hii mwaka, Mungu atakuwa ametujalia na tutakuwa tumeona daktari.
Sawa mama.
Bro. It's long time. Hata umemletea ile gift yako. Unajua ni kesho.
Sasa iko hapa.
Eh, sawa. Twende hivyo. Dere. Ile yangu ipeleke huko.
Sawa.
Kuna gari lingine niliacha huko nini kaosh.
Eh, sawa.
Utoe. Sawa?
Haya.
Twende, wachana wiki. Hey bro.
Yeah.
Sasa huko ng'ambo ulikuwa aje bana?
Mambo ni kuzuri.
Eh?
Kazi.
Kazi.
Kufanya kazi vilivyo.
Lakini unaona wale wa China venye wametupita sisi wa Kenya.
Hawatatushinda sasa.
Hmm?
Eh. Mahali tumefika sasa.
Mm.
Ah, mambo itakuwa mzuri sana.
Lakini kazi naona inaenda fiti, lakini sijui uliniambia kwa simu kuna mzigo ulipotea, sijui namna gani sasa.
Hiyo mzigo hata mimi nashindwa vile ilipotea. Na ni ya pesa mingi sana bana. 500,000 hiyo pesa si kidogo bana.
Ai, hiyo pesa yote imepotea. Lakini usikuwe na wasiwasi, biashara inakuanga hivyo. Lakini unajua mimi nakutrust, ndio maana unaona na ukiniambia ati pesa imepotea, ni pesa mingi nakubali, lakini unafaa pia, unajua kama pesa imepotea hivyo unafaa ufix, utafute venye hiyo pesa itarudi.
Lakini hiyo ni pesa mingi, hiyo ni pesa mingi sana imepotea. Na sasa hiyo pesa itarudi aje?
Hmm?
Hiyo pesa itarudi aje? Tutafanya aje ndio hiyo pesa irudi? Je, hiyo ni pesa mingi sana bana. 500,000. Ai.
Ni pesa mingi nakubali.
Yeah.
But tunakumbuka wakati ulikuwa unatoka airport. Tunakumbuka nilikwambia kuna deal nilipata hiyo contract. Mimi nataka kukupea juu niko na kazi nyingine nilipata huko kwa kampuni nyingine fulani.
Yeah.
Sasa kampuni sinakumbuka nilikwambia utanipea 10 million. Sasa hiyo ni pesa mzuri. Sasa hiyo utafix ndio itakusaidia urudishe nini? Juu na
Kwa ile biashara tunafanya na inaleta pesa, si kitu hivi hivi. Yeah.
Sasa lakini unafaa uchanuke bado kidogo. Unakuwa na mgumu. Naona wale wafanyakazi wako unaona like sijui unawabeba aje. Wale ni wafanyakazi bana. Kuwa mgumu. Kuwa mgumu bana. Tafadhali kuwa mgumu. Juu hii pesa kupata si rahisi. Lakini kukuli inaisha hivyo hivyo hivyo. Ndio maana kuna kitu, kuna siri nataka kukwambia. Ndio umeshajiuliza watu wote wanafanya kazi bado hawajafanikiwa kupata pesa. Mahesabu. Kwanza kitu ya kwanza jielewe. Kisha jielewa.
Yeah.
Kujua wewe ni nani. Juu hiyo pesa utapata utafanya nini? Tena ujaribu hiyo pesa nini usiweke kwa bank.
Nisaidieni. Nisaidie. Saidia.
Nisaidieni, natafuta matibabu ya macho.
Yeah, I told you, nataka hiyo mali yangu ifike salamu.
Nisaidie.
Na ule Mwarabu mwambie ya habibatil. Naam, naam. Ana takulu na dhahabu naba.
Saidia.
Ah. Ah.
Asante, Mungu akubariki.
Lakini tafadhali hizo mali zangu zisipotee tena. Unajua last time, unaona last time venye zilipotea, sijui ni ngapi nilipoteza, almost 500,000. Hiyo ni pesa mingi sana bana. Na hii ni maisha vinatupeleka juu sahi. Sawa, I trust you. Yeah. Sawa sawa, tutaongea hivyo, tutaongea. Sawa sawa. Anyway, huyu msichana mbona kwa street na vile ni karembo.
Saidia. Saidia.
Kama kuna shida, lakini kana kama innocent. Anyway, wacha tu.
Saidieni. Mama, nitaendelea kuwa kipofu mpaka lini?
Niambie. Haki najaribu, usiwe ukiniona hivi nafurahia katika hiyo hali yako. Hata mimi yanitia uchungu sababu haukuzaliwa hivyo.
Mama, nimechoka kukaa na hii maisha. Wenzangu wanaenda shule, mi nakaa tu kwa nyumba peke yangu.
Naelewa, lakini nafanya mikakati, najaribu sana ili nipate hiyo hela, ingawa gharama ya kukurudisha katika hali yako ya kawaida inaweza kuwa gharama kubwa, juu karibu wanataka 500,000 ndio ufanyiwe upasuaji, lakini najaribu. Hata wewe nafaa uelewe mwanangu, ni mimi na ni mimi tu. Sasa lazima nitafute tu polepole mpaka siku yenye Mungu atatufanikia tupate. Na hii mambo yako ya kutoka toka peke yako haki sio mzuri, sababu saa zingine mi naweza kuwa nimetoka, sina habari umetoka, na katika hali yetu ya saa hii si kuzuri, it's insecurity.
Mama, hata kama kukaa kwa nyumba kila saa kila saa imenichokesha, nataka niende.
Najua, lakini kwa saa hii juu inabidi sasa, itabidi tu ukae karibu. Saa hii si unaona tumetoka matembezi na tuko pamoja.
Halo,
Yes boss.
Dede uko wapi?
Niko hapa kwa stage.
Mama amenicall. Kuna shopping anataka tu, wacha nikutumie hii nini, hii paper ameniandikia kwa WhatsApp. Wacha nikutumie uende huko supermarket. Umchukulie nini, umpelekee huko kwa nyumba.
Okay boss.
Mimi niko busy, kuna nini, kuna boss mwenzangu tunafanya kazi pamoja. Kuna document anataka kunipea ni sign. Nione kama mzigo wangu itakuja next week.
Tu ila gari boss haina mafuta,
Sigali iko na mafuta bana, namna gani wewe?
lakini iko karibu na supermarket. So acha niende tu hivyo nimchukulie hizo vitu.
Sawa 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 sawa. Asante.
Nashukuru, siku njema. Haya, acha niende hivyo.
Hey, hey. Kuchoka kazi kazi, lakini saa zingine mtu anapumzika. Guy.